Siku zinavyozidi kwenda, teknolojia inakuwa na watu wanakuwa wabunifu zaidi ili kujua ni kipi gani kesho waweze kuamkia. Siku za zamani bajaji ilionekana kuwa ni chombo kwa ajili ya kutembelea watu, kurahisisha usafiri, au watu wenye ulemavu waliweza kuitumia kama nyenzo ya kutembelea kulingana na ulemavu waliokuwa nao. Siku hizi za leo bajaji inatumika kama chombo ni cha usafiri, lakini mwisho wa siku ni chombo kwa ajili ya biashara. Biashara kivipi? Naitwa Blandina Sembu. Hapo ulipo usiondoke, kwani dada Mariam Mponji atakwambia ni fursa gani aliyeipata, na sasa hivi anakwambia mambo kwake ni mazuri kabisa, kwa sababu ameweza kujiajiri, anaingiza kipato kutumia chombo hiki hiki cha bajaji. Ni mwanamke unavyomuona na ni mwanamke mwenye ulemavu, lakini kivipi, ana siri gani? Kwa nini anatabasamu? Usiondoke, Mariana atakwambia kabisa uzuri wake uko wapi na ana mafanikio gani. Changamoto lazima zipo. Dada Mariana, karibu sana kwenye kipindi chetu cha Jarida la Wanawake, na najua ni makala nzuri kabisa na itapendeza vilivyo, kwa kuwa mwanamke wa kwanza mwenye ulemavu kuendesha bajaji mjini kwa manufaa ya kufanyia biashara. Tumeziona ni nyingi kwa ajili ya kutembelea kwenye watu wenye ulemavu, lakini wewe umeenda hatua ya ziada, umebuni kama mradi wa kufanyia biashara na kuletea maendeleo. Watu kwanza wakufahamu kidogo, wewe ni nani, umetoka wapi na imekuwaje kuwaje mpaka umefika kuwa dereva bajaji mjini, jiji lililo busy na unamudu maisha na tabasamu bashasha kabisa.
Asante kwa kunikaribisha katika kipindi chako. Mimi naitwa Mariana Mponji, ni dereva bajaji kama unavyoniona. Kutokana na kuwa sasa hivi bajaji ni biashara, na mimi nikaona si vema nikae nyuma eti kwa kuwa mimi ni mwanamke. Nikaamua kwenda katika chuo cha Nyato kilichopo Majohe, nikaenda kusoma kwa muda wa mwezi mmoja nje darasani, wiki mbili darasani, wiki mbili nikiwa barabarani. Nikafuzu, nikapata cheti, nikapata leseni, nikatafuta wapi nitapata bajaji. Katika kuhangaika kupata bajaji, naishukuru kwa upande mwingine CCBRT.
Dada Mariana, umetupeleka mbio sana kutuambia umeenda kujifunza udereva boda boda. Ni fursa, kumbe shule cha kujifunzia kipo na leseni inapatikana. Kabla hujafikia hiyo hatua ulikuwa unafanya nini? Kwa sababu hizi bajaji kuingia mjini hazijaingia muda mrefu.
Kabla ya kuanza kujiingiza kwenye bajaji, mwanzo kabisa nilikuwa nafanya kazi za mikono, kwa sababu mimi nilisoma chuo cha ufundi Yombo. Baada ya kuhitimu nikaanza kutengeneza vitambaa, midori, nini nini nauza. Baada ya hapo nikaja nikajikita tena kwenye biashara, maana nikaona kipato cha mpaka mteja aje, kazi ya mikono inachukua muda. Nikajiingiza kwenye biashara ndogo ndogo ambayo na kioski ambayo ni wakala wa mitandao. Hivyo kwa wakala napo sasa hivi biashara ya wakala yani kama mjini hapa tena ishajaa. Yaani imeshakuwa kama kipato chake sio kikubwa. Ikabidi sasa nichukue hatua kwenda
Ukisema biashara uwakala, ni uwakala wa nini kwa mfano?
kwa hiyo nitaji hamna hapa mdhamini labda kampuni fulani ndio naogopa kutaja.
Hizi kampuni za mitandao ya pesa. Ya mitandao ya simu na pesa. Aha.
Taja.
Hata ni sawa. Kwa hiyo wale ulifanya walikuajiri ama ulifanya kazi kwa sababu yao?
Yaani kuna kampuni moja ya mtandao wa simu yani ilinisaidia kibanda na mtaji wa 150,000 na simu. Kwa hiyo ndo nikawa nafanya ile biashara na kuuza simu hapo.
Aha, kipindi kile tunapigisha mpaka simu. Ndio. Kwa nini uliwacha biashara yako ya kazi za mikono?
Nilianza biashara kazi ya mikono kwa sababu sasa hivi biashara ya kazi ya mikono soko lake yani limekuwa dogo sana. Unaweza kukaa na biashara hata mwezi hujapata mteja. Niache.
Dada Mariana, asante sana na tunawashukuru pia walioweza kusaidia mpaka kufikia kwenye hatua hii. Umeshapata bajaji tuseme, ama tuanzie pale kwenye, nataka nianze ile siku yako ya kwanza kabisa wewe ni dereva bajaji na uko mjini.
Yaani siku ya kwanza baada ya kumaliza mafunzo nishapata cheti, nishapata leseni. Ile siku ya kwanza kabisa kuingia bajaji, bajaji ndio nimeshaipata. Kitu cha kwanza nilichoanza kutesti, nilichukua bajaji nikaenda kununua maji. Nikarudisha. Niliporudisha nikaona kumbe nimeshaweza kupishana na magari nikopo mimi mwenyewe, kwa sababu kwenye mafunzo si tunakuwa watu wengi na mwalimu. Kwa iliyofuata nikasema nangoja Jumapili. Nilipofika Jumapili nikaingia feri, kwa sababu Jumapili kunakuwa hamna magari mengi. Ndio mpaka hii leo hii siogopi gari wala pikipiki yaani najiona tu kama tu dereva mwingine, mradi tu nafuata sheria ya barabarani.
Kwa hiyo wewe ukienda kujifunza uende kuwa dereva bajaji, ulikuwa tayari umeshapata bajaji yako mkononi inakusubiri tu uanze kazi, ama ilikuwaje?
Hapana, nilikuwa sijapata.
Baada ya kujifunza kumaliza mafunzo, nikasikia CCBRT wanatoa bajaji kwa wanawake wawili, lakini ni za mkopo. Ukimaliza deni ndio unakabidhiwa hati miliki, yani ile ya bajaji.
Ndio.
Kwa hiyo nikaenda kule nikafanya interview ya kujaribishwa ni kama naweza. Nilipofanya interview nikaonekana naweza, basi nikapewa bajaji. Lakini kwa masharti ya mkopo na makaratasi yale yote, kila kitu wanacho wao. Kwa hiyo mimi na bajaji.
Nikushukuru kwanza kwa sababu hizo ni jitihada na mwanamke umeweza, kwa hiyo hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Je, sasa unaonaje mwelekeo ukoje? Umeshakuwa dereva maalum na umeshakopeshwa bajaji, utaweza kukidhi mahitaji ya kuweza kumiliki bajaji hii, kuweza kulipa lile deni lako? Biashara ikoje? Inalipa?
Kwanza kwa hiyo kukizi, yani kurejesha deni, kwanza inabidi nimtangulize Mungu mbele. Alafu kwa upande wa biashara inalipa kiasi chake, sio kama siku za nyuma, kwa sababu siku za nyuma kulikuwa hamna kule feri, hakuna mwendokasi, hakuna UDA. Lakini sasa hivi kuna mwendokasi, kuna UDA na bajaji kama mlivyoziona zilivyokuwa nyingi. Yani ushindani wa biashara sasa hivi kwa upande wa bajaji ni mgumu. Ili ufanikiwe lazima itabidi uwahi sana kuamka, ili wawahi wafanyakazi wanaenda asubuhi maofisini. Ukisema uchelewe unakuta ni mchana ni foleni kubwa sana ya bajaji zenyewe, yani unazikuta zinajaa foleni mpaka kule nje, mpaka boti inaweza kashusha hata mara tatu zinangoja pale.
Unazungumzia sana feri mpaka unaizungumzia boti. Wewe unaendesha Dar es Salaam nzima ama tu ni maeneo haya ya Posta na feri?
Yani ili upate hela ambayo unaona wewe, yani mimi naona mimi nitaridhika nayo, lazima nikimu asubuhi nibebe wafanyakazi wanaenda maofisini, ili nihakikishe ninapotoka pale feri nimeshapata kiasi cha kuanzia. Baada hapo narudi Kariakoo napaki sehemu na ngoja kukodiwa, labda mtu analeta safari yake.
Dada Mariana, tupatie tu ule utaratibu, ndio umeweza kuamka. Kwa hiyo ukitoka nyumbani lazima utakuja mjini, kwako ni mbali. Ukija mjini unabeba abiria na ukifika mjini unakusanya abiria. Mikiki mikiki ikoje ya kutafuta abiria? Una kijana maalum wa kutafutia watu ama inakuwaje mpaka watu wanajua dada yule ni dereva bajaji kwa ajili ya biashara na sio mwenye bajaji kwa ajili ya matumizi yake mwenyewe?
Mimi sina kijana anayetafutia abiria, abiria wote natafuta mimi mwenyewe. Kwanza abiria mwingine akishaona tu ni mimi nimekaa kwenye bajaji nimefunga na mkanda, anakuwa kwanza haamini kama ni yule dada ndo anaendesha. Utakuta kwanza anavutiwa, akishaniona ananifuata, ananiuliza ndo unaendesha? Nataka nione kweli kama kweli unaendesha. Mwingine alikuwa hana hata safari, lakini anakuja anapanda, nampeleka sehemu aliyokuwa inabidi aende, hata ilibidi apande daladala, lakini akataka nimbebe mimi ili ahakikishe kweli mimi naendesha bajaji au mimi nimekaa.
Wanaona mwanamke hawezi kufanya kazi kama hii. Hata mimi nimekuona huko tofauti kidogo, kwa sababu ni mara ya kwanza naona dereva bajaji anafunga mkanda. Inakuwaje wengine hawafungi, wengine wanafunga, na wewe umekuwa makini zaidi ya wale wengine?
Yaani kama ukisoma kwenye chuo lazima kule kuna sheria ambazo wanazitoa za usalama wa barabarani. Kwa hiyo mimi kwa sababu nimesoma, lazima yaani najihami, nachukua zile sheria zote za barabarani, ndio maana nafunga mkanda. Kwa sababu mkanda kwanza unanisaidia hata kama nitayumba. Mimi siwezi kutoka hapa kwenye hiki kiti kwa sababu hii bajaji haina mlango. Lakini kama sijafunga mkanda nikiyumba, lazima mimi nitarushwa, nitatoka nje na bajaji itakosa mwelekeo.
Nataka sasa zile mikiki mikiki ya kutafuta abiria ikoje?
Kwa kule feri kuna mistari miwili. Kuna mstari unapanga wa posta, kuna mstari unapanga wa Kariakoo. Kwa hiyo wewe unaamua upange mstari gani, na bei ni hiyo hiyo, ni moja tu. Kwa hiyo kwa mimi ili niende haraka nirudi haraka, napanga ya posta. Sababu posta na feri ni faster, tunaenda tunarudi. Nikisema nipange ya Kariakoo nachukua ni muda mrefu parefu, alafu bado ni hela ni ile ile, lakini yaani kwa mimi nachukua wa posta tu.
Hela ni ile ile ile. Wewe ni wa mjini zaidi. Bajaji na bodaboda zinaongoza katika kusababisha vifo hata kuongeza ulemavu zaidi. Ili wewe unalizungumziaje?
Ni kweli tena linachangia kwa kiasi kikubwa sana, ila kwa upande wangu mimi kwa kujihami na bodaboda, endapo tu nitaiona bodaboda mbele au inatokea pembeni, lazima utakuta kama nilikopogia namba 4 nitapunguza, kwa sababu namjua yule anaweza akafanya kitu chochote. Kwanza anamkimbia askari, anaweza kana anamkimbia askari, yani wewe kuangalii kama kuna bajaji inatokeza huko au kuna gari inatokeza huko, anaweza kusababishia ajali. Kwa hiyo nikiona tu kitu kama bodaboda kiko mbele yangu au bavuni wangu, yani nakuwa makini sana na mtu yule na namwangalia hata mwendo wangu utakuta napunguza.
Dada Mariana, Mzungumzia ni bodaboda tu ameweza, na hiyo kwanza ni kuvunja sheria. Mwisho wa siku atavunja sheria, na bajaji huwa yumo, kwa sababu na wakuta pia wanazungumziwa ile kusababisha ulemavu. Nyinyi mkiwa ni watu wenye ulemavu, mmepewa maeneo na fursa ya kuendesha bajaji watu wenye ulemavu mjini, katikati ya mji, lakini bado hivi vyombo vinaongeza ulemavu, na wanaoshiriki ni wale wale madereva walioenda shule. Hapo kwenye kuvunja sheria ni nini unadhani kifanyike ili kuweze kuboresha na watu wapate nafasi ya kuishi vizuri hata ikiwezekana bila ulemavu?
Kwa hilo swala la kuvunja sheria kwa upande wa bajaji ni kweli, na hiyo yote inatokana na madereva wengi wa bajaji pale feri hawana elimu ya bajaji. Kwa hiyo ingekuwa inawezekanika, yani ingekuwa natolewa hata somo la watu la sheria za barabarani, wangekuwa wanakuja pale feri wanapitia somo, kwa sababu kuna mwingine hana uwezo wa kulipa ada akasome chuo, akiangalia bajaji yenyewe sio ya kwake, bado atoe hela, sio ende senta, ataenda saa ngapi, atafanya kazi saa ngapi, lakini anahitaji kupata ile elimu, lakini ule uwezo anakuwa hana, ana majukumu ambayo yanambana kutokana na bajaji nyingine ya hesabu, nyingine ndo ya mkataba, kwa hiyo hawezi kwenda kusoma.
Lakini umuhimu wa kusomeshwa bado uko pale pale.
Upo kwa upande wangu mimi naona upo tena mkubwa sana,
Ni siri gani mliotumia mpaka watu wenye ulemavu wakapewa fursa ya kufanya usafiri wa bajaji wa malipo, kutoa hiyo huduma kwa watu wenye ulemavu tu?
kwa sababu kwanza bajaji ilipoingia kwa hapa Tanzania kwa mara ya kwanza, kwa mimi kumbukumbu yangu ilikuwa inajulikana kama bajaji ni chombo cha mlemavu cha kumsaidia usafiri, kwa sababu walemavu wengi hatuwezi kuendesha gari kutokana na miguu yetu, lakini bajaji inafanana na baskeli. Kwa hiyo walemavu wengi mwanzo walikuwa mwenye uwezo kidogo alikuwa ananunua bajaji anafanya kama usafiri wa kwake yeye mwenyewe. Kwa hiyo ilipokwenda muda kujenga mwendokasi, usafiri ulikopo hakuna kwenda posta, hakuna UDA, hakuna usafiri wa aina yoyote. Kwa hiyo baadhi ya walemavu walikuwa wanamiliki wenyewe bajaji kipindi hicho cha mwanzo, wakaanza wao kwenda kubeba abiria kupeleka, kuchukua Kariakoo kupeleka feri, kwa feri kurudisha Kariakoo. Ndio hapo lilipoibuka wimbi la bajaji kuanza kuendeshwa na walemavu kuingia posta kurudi Kariakoo na mjini kote.
Kwa hiyo sio sheria maalum, ni walemavu tu wenyewe. Mbona wenye ulemavu walipewa bajaji wa kuhudumia mjini, ama watu wengine wasio na ulemavu pia wanaweza wakatoa hii huduma huku mjini?
Yaani hii kuhudumia mjini kwa bajaji kwa sasa hivi ni upendeleo ulio umetolewa kwa walemavu tu, ndio inatakiwa waendeshe bajaji mjini, kwa sababu kwanza mlemavu hata ukimkataza asiendeshe bajaji mjini, bado yaani mlemavu itamlazimu bajaji aingie naye mjini, kwa sababu bajaji ndio kama mguu wake, bajaji ndio kama baskeli. Bajaji mlemavu anaweza kuitumia pasipo kutoka jasho na akaenda umbali mrefu kwa kutumia bajaji. Kwa hiyo ni lazima tu itaingia mjini hata kama itakatazwa. Kwa hiyo kwa sasa hivi tumeruhusiwa tunaingia mjini kama kawaida, ila kuna vituo, baadhi ya vituo ukipaki unakamata, wanakataza. Kwa mfano ukipaki Mnazi Mmoja unakamatwa. Kuna siku zingine askari tu wenyewe wanaamua, wanakurupuka tu, ukipaki Kariakoo wanakamata. Utakuta bajaji zinaenda kuwekwa kule ndani mpaka zinagombolewa faini 60,000. Siku nyingine tunapaki kama kawaida Kariakoo. Kwa hiyo wanataka tukichukua abiria, wanatuambia sisi kituo chetu kiko feri. Haya, tuferi kuja Kariakoo. Sasa Kariakoo tutamshusha wapi? Lazima tutamshusha Kongo. Lakini iko siku siku wanaamua, ukifika tu kushusha pale Kongo unakamata. Au abiria unamchukua kule mwisho station. Ukifika tu station kushusha unakamatwa na traffic. Wanakuambia nyinyi kituo chenu feri. Ina maana sasa sisi kule feri tutakuwa tunakaa tusipakie abiria, na inabidi tuchukue abiria asubuhi, mnachukua abiria kupeleka station, mnachukua abiria kupeleka Kongo, mnachukua abiria kupeleka Posta. Lakini hivyo vituo vitatu vyote ukionekana tu umesimama na bajaji unakamatwa.
Kuna kituo cha kupandia, kuna kituo cha kushukia.
Kwa hiyo sisi tuna kituo cha kupandia tu ni feri, lakini cha kwenda kushushia maalum hatuna kwa sasa hivi.
Nadhani utaratibu maalum mkao ukipangwa itakuwa ni vizuri. Unadhani hii itawasaidia walemavu wengine wa Tanzania nzima kwenye miji tofauti na Dar es Salaam? Ili wewe unalizungumziaje?
Kwa swala hili kusema kweli itasaidia. Kwa mfano ukiangalia sasa hivi hata wimbi la walemavu walikuwa barabarani wanaomba, hata kwa kuangalia limepungua. Unaweza kupita mataa mengi usimkuta hata mlemavu, unakuta tu watu wazima wazima, au mlemavu unakuta mmoja wawili, na hapo labda hana bajaji, lakini akishapata bajaji ameshaondoka zake anaenda feri. Na katika watu walioko feri karibu wengi walikuwa barabarani.
Na mfadhili mmoja amewawezesha wezesha, sasa hivi wana bajaji wako kule feri. Kwa hiyo hata mikoani nako kulikuwa kuna changamoto ya watu kama walivyokuwa hapa, nadhani hata walemavu wa mikoani wote watakuwa wanaendesha bajaji kwa karne inayokuja. Isipokuwa ila sasa hivi tatizo ambalo lipo serikalini, hizi bajaji zina bei sana. Yaani bei inataka kulingana na ya gari. Kwa sababu sasa hivi bajaji moja ni 6,900,000. Bado hajaikatia vibali. Kwa hiyo kwa mlemavu kama mlemavu kuinunua ni ndoto.
Ni ndoto.
Lazima ni upate tu kwa mfadhili kwa mtu au ukopeshwe ulipe kidogo kidogo, lakini cash hiyo ni
Ni wanawake wangapi umeshawahi kukutana nao, unaofanya nao kazi, unaowafahamu kwamba wameshapata ujasiri na kujitokeza kujiona kwamba wanaweza kuwa madereva bajaji na wakatoa huduma mjini?
kwa mwanzo kabisa nilikuwa mimi kule feri peke yangu, lakini kwa baada ya kuniona mimi nimeingia feri. Kwa hiyo kila mwanamke akaona kumbe hata sisi wanawake tunaweza. Basi wanawake wakaenda kusoma, kwa hiyo sasa hivi pale feri tupo wanawake wanne.
Unadhani ni kipi kinachomrudisha mwanamke kuwa kati ya wengi kwenye hii biashara ya kuwa dereva bajaji? Kwa sababu hata kule ni watu wenye ulemavu wanaendesha bajaji kutoa huduma, wanawake ni wanne, lakini kwa ujumla wanawake wengi hawaingii kwenye hizi biashara za bodaboda, bajaji. Nini kinachowakwamisha?
Kinachokwamisha waliosoma ni wengi mpaka sasa hivi. Kinachokwamisha ni wale wafadhili au wale matajiri ambao wana bajaji. Kwa mfano mtu utakuta ana bajaji, lakini mwanamke akienda kuomba bajaji, naomba kuendesha, yaani yule mwenye bajaji anakuwa na wasiwasi, nimpe mwanamke anaweza kweli? Yaani anakuwa kama vile amwamini. Lakini kwa mfano mimi hapa naendesha hii bajaji kwa kibiashara, nimeanza toka mwezi wa 4 mwishoni mpaka leo hii na miezi 6, sijagongwa, sijaguswa, yaani sijapata yaani tatizo lolote lile la barabarani, wala trafiki hajawahi kunikamata hata siku moja mpaka leo hii. Kwa hiyo mimi nilikuwa natoa tu wito kwa matajiri watuamini tu wanawake na sisi tunaweza. Sio kama ile wanawake karne za nyuma, mwanamke alikuwa kazi yake ni jikoni, lakini sasa hivi mwanamke anapambana hadi mwanamume anatumikia.
Mariana, unazungumzia. Kwa hiyo kwa mwendo huo lazima deni litaweza kulipika kabisa.
Kwa mwendo huu, yani kwa ndio hivyo kama nilivyotanguliza, kwa nguvu za Mungu akinisaidia mbele, then naweza nikalimaliza.
Sasa kama ulivyosoma ukapata leseni, ufikiri labda unahitaji kuwa unaenda pia gym angalau uongeze misuli, kwa sababu wanasemaga pia kuna vibaka wanavamia madereva hawa bajaji. Wewe kwako umejiami vipi kimazoezi zaidi?
Kwa sasa hivi gym bado sijaanza kuingia, ila naenda mazoezini JK pale Kidongo Chekundu, kiwanja cha JK, kwa sababu kile kiwanja ni free. Kwa hiyo tunajumuika pale walemavu jioni, nitakuwa nafanya mazoezi ya mwili, kwa sababu ukikaa tu kwenye bajaji na mwili unakuwa unakaa tu. Kwa hiyo lazima mimi ikishafika saa 10 naingia JK mle nafanya mazoezi mpaka saa 1.
Kwa hiyo wewe ni mwanamichezo,
Ndio mimi ni mwanamichezo. Mchezo ambayo nayocheza, kwanza nilikuwa nacheza powerlifting, kunyanyua vitu vizito.
kunyanyua vitu vizito hivi.
Nimenyanyua mpaka kilo 70. Lakini sasa hivi kwa kutokana na gym za sasa hivi zimekuwa zina bei sana, mchezo ule kidogo nimesimama. Na nimeshiriki huo mchezo wa powerlifting sehemu nyingi na ni nchi nyingi, nimecheza mpaka na leseni ya kuchezea. Kwa hiyo sasa hivi ndio maana nacheza basket na kidogo sana nacheza tennis.
Unacheza na basket, yaani unacheza michezo ambayo powerlifting mara nyingi imefanywa na wanaume, basket imefanywa na wanaume, udereva bajaji umefanywa na wanaume.
Basketball.
Una siri yake, unadhani wanafaidika zaidi? Sisi wanawake bado tunajirudisha rudisha nyuma. Hebu tupe siri ya urembo kwenye hizo idea zako.
Sema kweli mimi binafsi yangu, kazi ambayo nasema sijui hiki kitu anachofanya mwanamume, mimi ndo nataka nikifanye. Naweza nikakutolea mfano. Nimewahi kuwa wedding, nilichomea mageti pale Wanda Workshop, ambayo ile kazi ni ya wanaume, lakini mimi kama mwanamke nikafanya kazi ile, nikacheza kwa lift, kunyanyua vitu vizito, na mpaka sasa hivi naendesha bajaji. Na bado mbele huwezi kujua, naweza nikaendesha hata katapila, hata trekta.
Aha.
Kujua mbele.
Hapo unatupeleka kwenye malengo yako ya baadaye. Hebu tufikishe huko.
Yaani nahitaji mbele kwani niendesha hata lori, trekta, tena sio hizi vigari vidogo vidogo la force sijui nini nini, lori la mchanga samtera. Yaani kile kitu ambacho tunasema mwanamke hawezi, mimi ndo nakitaka.
Na kina pesa zaidi tuseme, sababu tunawaza kuhusiana na pesa zaidi.
Kwa sababu utakuta mwanamke anakuwa kile kitu wengi wanakuwa wanakiogopa sana, ile kazi ya mwanamke ya mwanamume mimi ndo naitaka ile, kwa sababu ninapokuwa naifanya ile, mtu yote atakayokuwa naona anakuwa anavutiwa, kwa nini yule mwanamke ameenda kufanya kitu kama kile? Kwa ile hamasa ya kuvutiwa ndio mimi mafanikio yangu yanapopatikana.
Dada Mariana, muda sio rafiki sana kwetu, lakini lazima utakuwa una ujumbe na una wito na una elimu ukaweza kuambia wanawake wote wenye na wasio na ulemavu, wasichana, jamii kwa ujumla, kwamba kuna kitu kama mwanamke anaweza akafanya na asiwe ombaomba na akawa yeye ni tegemeo kwenye familia yake.
Wanawake wenzangu wa vijana, kwa hata awe mzee, na hasa hasa kwa wanawake wenye ulemavu, tusichague kazi, kwani karne hii ya sasa hivi sio ya kukaa nyumbani. Kwani utakapokuwa na kazi yako unafanya au shughuli yako yote utakapokuwa unafanya, hata nyumbani kwako kidogo patakuwa panaishi. Ile maswala beba begi sijui yatakuwa yanapungua, kwa sababu ukirudi mimi na 100 na baba mwenye nyumba na yeye ana 100, tukija kujumlisha tuna shilingi 200. Lakini kila siku wewe unakaa unategemea baba ndo arudi akukabidhi, baba ndo arudi akukabidhi. Karne ya sasa hivi sisi wanawake tutakuwa tunasumbuka na familia yetu pia itakuwa inasumbuka. Ni vizuri tujitume, hata kama unaweza kubeba tofali beba, unaweza kujenga jenga. Mimi mwenyewe ningekuwa na miguu ningejenga hata nyumba, ningekuwa fundi kujenga, ningefanya hiyo kazi yani, kuliko kukaa tu nyumbani yani kumtegemea mume. Kwa karne ya sasa hivi hali ni ngumu sasa hivi yani.
Nikushukuru sana dada Mariana kwa nami kwenye kipindi cha Jarida la Wanawake. Umetupambia vizuri kabisa. Mpenzi mtazamaji, ni matumaini yangu wewe hapo ulipo umeweza kuelimika zaidi na umeweza kuburudika kuona ni jinsi gani wanawake sasa hivi wamejitutumua, wamejipatia nguvu ya kuona kazi lazima wafanye kazi. Na Mariana anakuambia hasa hasa zile kazi zinazopendwa na wanaume, kwake anasema ni fursa akizifanya zile, kwa sababu wanawake ni wachache wa kwenye ile sekta, wakiwa wachache yeye kwake ni fursa nzuri sana. Wengi alivyosema wanajaribu tu kuona je, anaweza kuendesha, hata kama hana safari atachukua safari. Mwenyewe unamuona ni mzuri, ni nadhifu na amejiami ipasavyo. Anakuambia unaweza. Hapo uliposimama, kazi ya kumtegemea baba nyumbani haipo. Omba omba sasa hivi fursa hakuna. Ni karne nyingine tena, ni karne ya kufanya kazi kwa ufasaha zaidi. Mimi ni Blandina Sebu na kushukuru wewe pamoja na wenzangu tuliandaa kipindi hiki. Kwaherini kwa sasa, lakini ndivyo hivyo, na mimi na Mariana hapa tunakwambia kwaherini. Mariana ananiendesha kunipeleka ofisini kwangu. Tutakuwa pamoja wiki ijayo.
Kwa maoni na ushauri tuandikie kupitia info@itv.co.tz.